Rais wetu mwezi Oktoba tukijaliwa, rais wetu anayekuja ndugu Othman Masoud Othman, ndugu makamu mwenyekiti wa chama chetu ndugu yangu Ismail Jussa Ladhu, ndugu mwenyekiti wa chama mkoa wa Kati, mama yetu mpendwa Mama Zainab Kombo, wajumbe wa kamati kuu na halmashauri kuu, ndugu mjumbe wa bodi ya wadhamini ya chama, ndugu makatibu wa ngome za chama chetu, viongozi wa chama ngazi ya mkoa, jimbo, matawi, wanachama wenzangu, salamu alaikum. Ndugu wanachama, nimepewa kazi mbili kubwa. Kazi ya kwanza ni kusalimia, lakini kazi ya pili ni kumleta katika jukwaa hili makamo mwenyekiti wa chama chetu. Sasa katika kazi ya kwanza ya kusalimia, naomba nisalimie kwa mambo matatu. Jambo la kwanza, naomba wanachama wote na wapenzi tuliopo hapa tumpongezeni kwa dhati kabisa kwa kumpigia makofi mengi mwenyekiti wa chama chetu kwa kukamilisha ziara ndefu na nzuri aliyoifanya katika bara Ulaya na Amerika. Tumpigeni makofi. Tumuongezeni makofi. Kwa nini nikaomba apongezwe? Nimeomba apongezwe si kwa sababu kaenda Ulaya na Marekani, hapana. Mwenyekiti wetu si mgeni wala si mshamba wa Marekani na Ulaya. Marekani na Ulaya kwa mwenyekiti wetu ni kama vile kutoka Unguja kwenda Masipa kwake yeye. Kutoka Unguja akaenda Masipa ni ziara yake ya kawaida tu, ama ni safari zake za kawaida. Lakini nimeomba apongezwe kwa sababu kwamba ziara hile ambayo imemchukua takriban wiki mbili imewatia kiwewe sana wenzetu wa Chama cha Mapinduzi. Iliwatia kiwewe sana wenzetu wa Chama cha Mapinduzi. Na wakawa nasema kwamba mwenyekiti wa ACT kaenda huko kuomba huruma. Maskini roho zao. Mwenyekiti wa chama kafanya ziara ile si kwenda kumwomba mtu wala kwenda kuomba huruma ya kupata serikali katika uchaguzi huu. Labda niwapeni siri mbili CCM ambazo hamzijui kwa ziara ile. Siri ya kwanza, mara hii chama cha ACT Wazalendo hatuhitaji huruma yoyote isipokuwa tunahitaji kura za Wazanzibari pekee kuchukua serikali. Hatuhitaji huruma ya mtu. Mara hii ni Wazanzibari wenyewe watakao kuingia kwenye uchaguzi na wakashinda na wakachukua serikali yao. Hatutegemei mtu mwingine. Nje ya Wazanzibari hatutegemei mtu mwingine. Inaonekana siri hii CCM hamuijui. Leo tuwaambia kwamba ni Wazanzibari wenyewe mara hii ndio watakaopiga kura na ndio watakaomkabidhi Othman Masoud Othman kiti cha urais wa Zanzibar. Lakini siri ya pili ambayo hamuijui na napenda niwaambie kwamba ndugu Othman sasa hivi anajiandaa kuchukua urais wa Zanzibar. Na ili awe rais na aweze kuifikisha Zanzibar pale ambapo anahitaji yeye na wenzake, hawezi akajifungia ndani ya Zanzibar, lazima atoke nje ya nchi. Huwezi kuwa rais wa Zanzibar na ukaipeleka Zanzibar Singapore kama hujafanya mafungamanisho na dunia. Kwa hiyo Othman kaenda kufanya matayarisho kwa ajili ya kuichukua Zanzibar katika kufanya mahusiano mema na dunia. Mpongezeni makamu, mpongezeni rais.
Wanangu, piga makofi, piga makofi, sijasikia, piga makofi, piga makofi kwa ACT, piga makofi.
Kwa hiyo ziara ile isiwatie kiwe CCM, ni kwamba mwenyekiti wetu sasa anajiandaa kwa ajili ya kuwa rais.
Na nataka niwaambieni tumepata na amepata mafanikio makubwa sana duniani, endeleeni kumpongeza. Salamu ya pili, jana tarehe 5 mwezi wa 6 chama chetu kilikamilisha mchakato wa kuwapata wagombea wetu kwa majimbo yote 50 ya Zanzibar. Mchakato wetu ulianza tarehe 18 na uliisha jana tarehe 5 mwezi wa 7. Alhamdulillah, tumekamilisha kwa salama kabisa kwa majimbo yote 50 na wadi zote tulizonazo 111 kutafuta wagombea. Naomba nitumie fursa hii kuwaomba wanachama muwapongeze wale wote waliotiania na wakapitishwa katika michakato ya mikutano mikuu. Naomba wote mwapongeze kwa kazi nzuri na kubwa mliyofanya.
Haya, piga makofi wanangu, piga makofi. Piga makofi, sijasikia, piga makofi. Piga makofi kwa ACT, piga makofi.
Sasa mchakato wetu ule kwa kweli umeleta balaa kubwa upande wa pili, kama ambavyo katibu wetu wa habari kaeleza hapa. Mmeona kwamba wakati sisi tunaendelea na mchakato, kuna vyama huku havilali kwa ajili ya kuwapigia wagombea wetu simu. Wale wagombea ambao kura hawakupata kura nyingi, wale kwa kweli sasa hivi wanapata usumbufu mkubwa sana kwa kupigiwa simu na kughilibiwa kwamba wende wakajiunge na vyama vyao. Hivi mnakuwaje na vyama bila kuwa na wagombea? Hivyo ndio vyama kwamba mpaka dakika hii hawana wagombea ambao wanasimama katika vyama vyao, na kumbe vile wanategemea wagombea kutoka chama cha ACT Wazalendo. Tunachoambia kwamba tamaa zenu za fisi, hakuna mtu atakayetoka katika ACT Wazalendo na kuja katika vyama vyenu. Vijana wamesema, wazee wamesema, na akina mama wamesema kwamba sote ni kitu kimoja. Tunagombea wengi, anayechaguliwa na anayeteuliwa na chama ni mmoja, na tutasimama na mgombea atakayeteuliwa na chama chetu. Kweli si kweli? Hakuna mgombea atakayeingia katika chama cha pili. Wazanzibari, ACT Wazalendo, tuna lengo na tuna dhamira. Mchakato huu wa uchaguzi kamwe hautaweza kuwatoa wagombea wanachama wetu ambao ni viongozi kuingia katika chama cha pili. Lakini kwa upande mwingine, CCM najua namna ambavyo tulisimamisha wagombea makini katika majimbo, kwa sababu kila aliyesimama kwetu sie kwa kweli anamshinda mwenzake kwa sifa. Mmeona namna upande wa pili ulivyochanganyikiwa. Kila wanayemsimamisha sie, mara anasimamisha watu warefu, mara wafupi, mara wa weupe, mara ili mradi balaa. Kila wanayemsimamisha kumlinganisha na mgombea wa chama cha ACT Wazalendo anaona sie ni balaa tupu. Mpaka wengine jana wagombea wanaonekana shapigwa maporini huko, wanaokotwa maporini huko. Yote ni kwa sababu mara hii tukijaliwa, ACT Wazalendo imedhamiria kuwaletea wagombea makini ambao hapana shaka yote ndio itakuwa ndio chaguo la Wazanzibari. Kwa hiyo naomba tuwapongezeni tena wagombea wetu wote wa chama waliotiania na wakaingia katika mchakato huu, naomba muwapongeze.
Haya, piga makofi wanangu, piga makofi. Piga makofi, sijasikia, piga makofi. Piga makofi kwa ACT, piga makofi.
Na tunapeleka salamu kwa vyama hivyo kwamba wakae wakilala wakiota ndoto za mchana, hakuna mgombea atakayeingia katika vyama hivyo wala atakayemghilibu. Jambo la tatu na la mwisho, naomba niseme kwamba kuanzia leo na siku ya uchaguzi tumebakiwa na jumla ya siku 107 pekee. Siku 107 ndio zilizobakia kufika siku ya siku cha mchana kuliwa mwiko. Katika siku hizi 7, kwa maoni yangu, CCM imekata pumzi. Au hamjaona kwamba CCM tayari imekata pumzi? CCM tayari imeshakata pumzi ndani ya siku 107 kabla ya kuingia kwenye uchaguzi.
Na ishara ziko nyingi kwamba CCM imeshachanganyikiwa. Mimi nataka niwape ishara moja ambayo naiona mimi kwa jicho langu. Inapofika pahala mtu akatishwa na kivuli chake, maana hiyo ni ishara ya kuchanganyikiwa. Na tayari Chama cha Mapinduzi kimefika katika hatua hiyo. Tunasikia na tunazo taarifa za uhakika kwamba maana yake CCM au serikali tegemeo lao kubwa ni vikosi vya ulinzi na usalama, au sivyo? Lakini leo nataka niwaambieni hata hivyo vikosi CCM sasa hivi hawaviamini tena. Kuchanganyikiwa si kuchanganyikiwa? Na kwa taarifa yenu, askari wote wa vikosi wametakiwa wasalimishe vitambulisho vyao. Kama hilo halitoshi, wametakiwa waweke madole gumba, sijui watie nini ile alama za vidole. Yote hiyo ni kwamba CCM hata vile vikosi vyao ambavyo wanavitegemea hawaviamini tena. Maana yake ni nini? Maana yake huko ndio kwisha. Sasa leo mwenyekiti wetu katuambia kwamba wachambali alama za vidole, hata mkojo hawapime, lakini nakwambia CCM mara hii hawapewi kura tukijaliwa. Hawapewi kura, hawapewi kura, hawapewi kura. CCM inakwenda zake mwaka huu tukijaliwa. Hawana manusura, CCM inakwenda zake. Na dalili ndio kama hizo. La mwisho, naomba niiase tume ya uchaguzi. Tume ya Zanzibar ndiyo yenye dhamana wa kusimamia uchaguzi wa Zanzibar. Sisi ACT Wazalendo tulidai kwamba sekretarieti ya tume ya uchaguzi iliyopo haifai na lazima iondoke, kwa sababu sekretarieti ndiyo chanzo kikubwa cha tatizo la kuvuruga uchaguzi. Hawakutusikia. Na hawakutusikia si kwa bahati mbaya, hawakutusikia kwa sababu wana dhamira zao za kufanya uovu katika uchaguzi huu. Sasa naomba niiase tume ya uchaguzi ama niitanabahishe tume ya uchaguzi kwa kuambia neno moja tu, kwamba dhamana, jukumu la amani katika uchaguzi tunaoelekea liko mikononi mwa watu saba, liko mikononi mwa tume ya uchaguzi ya Zanzibar. Tume ya uchaguzi ya Zanzibar ina dhamana ya kuisimamia sekretarieti yake. Oha! Tume ya uchaguzi ya Zanzibar ina dhamana na ina dhima ya kuisimamia sekretarieti yake. Kama ikiwa hawakutekeleza jukumu hilo, lolote litakalotokea, tume ya uchaguzi itabeba dhamana, kwa sababu sisi ACT Wazalendo tumeshasema kwamba mara hii tukijaliwa, lipigwavyo ndio litakavyochezwa tukijaliwa. Hatutokubali aina yoyote ya udanganyifu, hatutokubali aina yoyote ya dhulma, na wala hatutokubali aina yoyote ya hadaa itakayofanywa na tume ya uchaguzi. Sasa kwa mnasaba huo, tunaiomba tume ya uchaguzi iwe makini sana kusimamia sekretarieti yake. Tumeanza kuona matangazo yakitolewa kutaka watu waombe wasimamizi wa uchaguzi ngazi ya majimbo na wasimamizi wasaidizi ngazi ya majimbo, na wametoa sifa. Lakini sifa walizotoa moja, kwamba lazima mtu awe na uzoefu wa kusimamia angalau chaguzi mbili. Sasa unaposema mtu awe na uzoefu wa kusimamia angalau chaguzi mbili, tafsiri ina maana yake nini? Maana yake unakusudia kuwarejesha wale wale ambao wamesimamia uchaguzi wa mwaka 2020. Ndio tafsiri yake kwa kweli. Sasa sisi ACT Wazalendo tunalipinga. Tunavyojua watu wa kusimamia uchaguzi kwa maana maafisa ngazi ya wilaya, maafisa ngazi ya majimbo na wasaidizi wao, wapo watu wana sifa za kutosha kabisa, ikiwemo pamoja na walimu na walimu wastaafu, wana sifa za kutosha kabisa. Lakini mna mpango wa kutaka kuwarejesha tena wale. Tunasema wazi, tunasema mchana, tunasema leo tukiwauzi kwamba chama cha ACT Wazalendo hatutokubaliana na jambo hilo. Tunahitaji watu waombe, tunahitaji sekretarieti ifanye Mchujo, na tunahitaji tume ya uchaguzi isimamie secretariat ili tupate watu ambao wana sifa. Tunazo taarifa za kutosha kwamba sifa zilizotangazwa ni wasimamizi wasaidizi. Kwa nini msitangaze sifa za wasimamizi wenyewe? Taarifa tulizonazo ni kwamba mnajiandaa kupeleka vikosi vya ulinzi, majeshi, polisi na watu wengine ambao kwa kweli mnawajua nyewe kwa ndio maafisa wa tume ya uchaguzi katika ngazi ya majimbo. Hilo tunalipinga. Hilo tunalipinga kwa kutuwekea majeshi ama mapolisi ama watu wengine ambao watakuwa ni watiifu kwenu na kupokea amri. Hilo tunalipinga. Tunataka tupate watu ambao wana sifa nje ya vyombo vya ulinzi na usalama. Vyombo vya ulinzi na usalama kazi yao ni moja tu, kulinda mipaka ya nchi na kulinda usalama wa raia na mali zao basi. Wasishirikishwe katika masuala ya kiraia. Raia wapo wengi ambao wana sifa za kuwa ni wasimamizi wa uchaguzi. Tunapeleka salamu, sio? Haya, naomba tuunge mkono katika hilo, naomba mikono yenu tafadhali, kwamba hatukubaliani na maafisa wa majimbo kuwa ni majeshi ama mapolisi ama vikosi vingine ambavyo kwa kweli hatukubaliani navyo. Watu wapo wa kutosha kabisa na wa kuweza kuchukua nafasi hizo. Lakini chengine, tunapata taarifa kwamba eti kuna mpango, mipango iko mingi, lakini tutakuwa tukisema taratibu. Muna mpango wa kumkamata Mheshimiwa Ismail Jussa. Tunakupeni taarifa huko mpango huo kwamba Mheshimiwa Ismail Jussa amkamate, sijui Mansuri wamkamate. Sisi tunaambia anzeni. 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 Yale tuliyosema matuta, tutaanza matuta kabla ya mchezo. Tutaanza matuta kabla ya mchezo. Jaribuni muone kumkamata kiongozi wetu wa ngazi yoyote ile au kiongozi yoyote wetu, hapo ndipo tutatuona kweli. Sasa baada ya salamu zangu hizo tatu, naomba DJ sasa niletee makamu mwenyekiti ili makamu mwenyekiti naye hatimaye amkaribishe.